Wako wapi Rose Muhando wa yule zile nyimbo aliimba? Aliimba wimbo gani? Achana nibebe, hiyo iliwabeba. Hii nyingine. Ha? Yesu, Yesu, Baba nipe uvumilivu, nimekukimbilia ewe Bwana mwamba. Hizi za leo za kukatika kiuno, huyo si Rose Muhando. Si Rose Muhando. Mtu akimwona amwambie hiyo si yeye. Rose Muhando hakuwa mtu wa kuimba wanaonichukia sijui nini. Rose Muhando alikuwa bishop wa gospel music. So mtu akiwa anaweza kumfikia amwambie arudi kwa madhabahu yake. Hiyo sio, hizo kolabo sio madhabahu yake, na vijana wakiwa wamevaa bling bling, hizo si zake. Identify who you are. Your fingerprints are very much different from someone else's fingerprints, even spiritually.
Halo baba, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Rose Muhando. Nimepata ujumbe wako. Nimerushiwa klipu yako ambayo ulikuwa ukiniongelea. Nakushukuru kwa sababu ninachojua mmoja tu kwamba Mungu ameniona. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Naheshimu sana mafuta yaliyo juu yako. Nakushukuru kwa sababu uliona vema uniambie kile ulichoniambia. Nanyenyekea mbele za mkono wa Mungu na ninatii kile ulichoniambia, na nitafanya kama ulivyoniambia, na nikuambie kuanzia leo nimefunguka na nimerudi kwenye nafasi yangu. Asante Roho Mtakatifu aliyekutumia kunieleza maneno ya hekima na maarifa ya kimbingu. Baba yangu Ezekieli, Mungu akubariki sana sana sana. Bwana akisema chochote na wewe kuhusu mimi usiache kuniambia. Ninakupenda, napenda huduma yako na nimefurahia maonyo yako. Biblia inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama, na utii ni bora kuliko dhabihu. Nimetii baba yangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini uliona vema nipitie haya? Nilimuuliza nikiwa kwenye maumivu. Nilikuwa nikichomwa kisu kifuani na sijui nani ananichoma kisu. Nikishapigwa kisu damu zinanitoka puani. Nilikuwa sijui nini kinaendelea. Nilimuuliza Mungu, nionyeshe dhambi yangu ili nitubu, kama ni dhambi imenileta hapa. Huku maumivu, huku matusi, mitandao yote. Usiombe upite nilipopita, na Mungu akusaidie usipite. Miaka 17 natumikia kanisa la Mungu, lakini katikati ya jaribu nilibaki peke yangu, hakukuwa na mtu mbele yangu. Wote waliokuja wakaniambia, nikiwa katika Uislamu wangu, wakaniambia Yesu ni Bwana, Yesu ni pendo, lakini wakati nilipopita sikuwaona. Ashukuriwe Mungu, yeye aliyekuja kuninyang'anya kwenye kinywa cha ibilisi mwenyewe. Niliwaendea hata wenzangu wa namna yangu, nisaidieni. Wakasema huo ni msalaba wako, beba mwenyewe. Naambia mbona tunaimba wote? Akasema msalaba wako beba mwenyewe, beba beba.
Nilibeba, nilibeba. Nilipofika mahali nikachoka, nikamwambia Yesu nichukue. Yesu akasema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe. Haya maneno uyasome kwenye Biblia, uyasome umalize, uyaache. Usiombe yaje kwenye vitendo. Nijapopita kwenye bonde la mauti, bonde la mauti usisikie, bonde la mauti usisikie, usisikie. Hiyo sauti ndio nilikuwa nikisikia, ujapopita katika bonde la mauti nitakuwa pamoja nawe. Gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Mungu akanishika mkono, ilikuwa saa 9 ya usiku. Malaika wawili wakaja mahali nilipolala, ilikuwa ni siri yangu. Wakaniambia wakiwa wamevaa nguo za goldi ndefu mpaka kule, na mwingine amevaa mpaka kule. Mimi nilikaa katikati kwenye kitanda changu. Baada ya maumivu makali niliomba. Nilipomaliza kuomba nikakaa, nilipoinua macho nikawaona. Walikuja na fimbo mfano wa goldi imeshikwa namna hii. Malaika akaniambia shika. Akanivalisha kanzu ya tatu, sijui ilitoka wapi, wanajua wao. Akasema piga hatua moja mbele, nikapiga, nimeinuka. Wakasema hivi ndivyo utakavyoenda kuwapiga adui zako vitani. Inuka uende tena vitani. Sasa ukiniona nimesimama kwenye madhabahu, nina ujasiri mwingi popote ninapoingia, ni kwa sababu niliambiwa maneno haya, inuka upande tena kwenda vitani, nami nimekwisha kuwatia adui zako mikononi mwako. Niliinuka kwa ujasiri. Kwa hiyo mkiona naimba niacheni niimbe. Mkiona nafanya chochote kwa Mungu niacheni. Najua nini Mungu alifanya kwangu. Niliwaambia watu Friday kwamba hakukuwa na mtu hata wakulisha mtoto wangu, hata wazee wangu wa kanisa wakukanyaga nyumbani, hata kanisa langu. Sikuwahi kusema hii, nimesema leo. Mungu nihurumie. Hakuna. Moyoni nililaumu. Mungu akaniambia katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia upumbavu. Kuwaza juu habari ya kanisa lako ni upumbavu. Kuwaza habari ya jirani zako ni upumbavu. Mimi ni Mungu, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nataka unijue. Wakati ukifika, mme wako atakaa mbali na wewe, mke wako atakaa mbali na wewe, hata ndugu atakaa mbali na wewe, na wale waliokula chakula chako watakuacha, utabaki wewe na mbingu. Ndio maana nakwambia jifunze kuinua imani yako, kwa sababu kuna wakati utakuja hautamuona mtu mbele ya macho yako isipokuwa Yesu mwenyewe. Wale wote waliokuwa wanataka kuja hospitali kuniangalia, sheria ya hospitali hairuhusu. Wangeingilia wapi? Kwa nikabaki mimi na mbingu na Yesu. Shetani yuko hapa. Mungu alikuja, yani malaika kunitokea ni Mungu alikuja alininyang'anya kwenye kinywa cha ibilisi. Nikatoka nikawa salama. Ndio maana niliwaambia nilipotoka, Mungu akasema nataka unijue mimi bila care of kwamba kuna mtu katikati ati ndio mimi akupe, akikupa akifanya anasema mimi nimefanya, sio Mungu. Mungu akasema nataka nikupe mimi kwa mkono wangu. Aishivyo Mungu aliye hai, hakuna kitu chochote nilicho nacho leo, yawe magari, iwe nyumba, yawe mashamba, yawe chochote ambacho unaona leo hii ninacho na miliki. Mungu alituma watumishi wa Mungu wakatoka huko, na sio wachungaji wangu, hawanijui, siwajui. Wakaleta, shika gari. Mwingine akasema shika ili eneo. Mimi nilikuwa sina viwanja Dar es Salaam, mimi nakaa Central Tanganyika Dodoma. Mchungaji mmoja akanipa viwanja 4. Akasema shika hiki. Haleluya. Na mwingine akasema katika nusu ya mali yangu ninayomiliki, nikiwa nina mgodi wa dhahabu, nikiwa nina chochote, naomba na saini hapa mbele ya mwanasheria, sehemu yangu nakupa. Ndivyo Mungu Amefanya kwangu. Hakuna mtu leo atasimama aseme mimi nimefanya. Kwa hiyo kama Mungu aliniita, ndio maana nilipoitwa na Allah nilisema nakuja. Sikutaka kuongea mambo mengine, nafanya nini? Nakuja. Na amenipokea kwa heshima sijawahi ona. Nilimwomba Mungu nipe unyenyekevu tu. Yaani sio kingine, kama sauti umenizani, nimezaliwa nikiwa nayo ulishanipa. Lakini nipe kunyenyekea. Napita kwenye usuperstar, napita kwenye nini. Hata Mungu amenipa gari ya bei mbaya karibu milioni 100 naye Tanzania, lakini nilisema Mungu isinipe kiburi. Nikiitwa kijijini niende, nikiitwa mjini niende, nikiitwa kwa wenye nazo niende, na niitume wewe kule unakotaka niende, wewe niambie naenda. Haleluya. Allan mwanangu, Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Sijawahi kuona mchungaji kijana mdogo na anaheshimu watu wakubwa. Na nikwambie mimi nikiwa hapa na umaarufu wangu wote, nikiwa mbele ya kuhani, mimi niko chini ya miguu ya kuhani. Hata ningekuwa na imvi, maana yake mimi katika ufalme wa Mungu mimi ni mdogo. Haleluya.
Amen.
Ni mdogo, napaswa kuheshimu kuhani hata ningekuwa mtoto mdogo kama huyu. Kwa hiyo naheshimu mafuta yako. Nilikwambia juzi, nilimwambia tena, niling'ang'ania.